So ladies and gentlemen, ino ni kufuru ya hali ya juu sana. Yani William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya ya 254, amewaahidi Harambee Stars, wale wachezaji wa mpira Harambee Stars ambao wanachuana ama wanacheza kuno mchezo wa CHAN, ambapo wengi sana wameongoza ama wengi sana wanawatabiria kushinda kuno mchezo mzima ili waweze kujinyakulia kuwa hao ndio washindi ambao ni watarajiwa tunaposema sasa, ambapo leo tunaweza tukaongea, ambapo hivi leo mchana William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, ameweza kusimama kidete na kusema ya kwamba ataenda kuwalipa takriban milioni 2.5 kwa kila mchezaji endapo watajishindia mchezo wao huu ambao unaenda kufunga kuwa mchezo wa mwisho kwenye haya majedwali ama hizi groups ambazo wanaenda kucheza, of which imeonekana kama ni kufuru kubwa sana ya kumwaga pesa, kwa sababu kama ilipokuwa anatoa milioni moja moja ilienda takriban milioni 46 ama 45 kwa wale wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Sasa leo amesema kila kichwa kitapokea, kwamba hata kila kichwa kitapokea milioni 2.5. Hizo ndizo habari kamili zilizotolewa, na nitaweza kusoma tu hapa kwa taratibu vile ambavyo William Samoei Ruto aliandika kwenye Twitter account yake ama ule mtandao wa X. Hivi ndivyo alisema: "Unity has always propelled us forward." Yani umoja wetu ama umoja ndio siku zote umetufanya sisi tuendelee mbele. We must never allow negativity, failure or doubt to prevent us from reaching our full potential. Yani tusikubali kabisa kuregeshwa nyuma na mawazo ambayo ni finyu, na tusikubali kuangushwa kwa njia yoyote ile, na mtu yoyote asitupotoshe akili zetu za kwamba hatuna nguvu ya kufika mbele. If we believe in ourselves and refuse to let division or hate enter equation, Kenya can become the great nation we all dream. Yani endapo tutakubali ya kwamba Kenya isigawanywe na mtu yoyote na Kenya ikuwe na umoja ule ambao tuko nao, basi tunaweza tukakuwa taifa moja bora sana hapa duniani. The Harambee Stars are proof of what unity can achieve. Yani timu ya Harambee Stars ya Kenya imekuwa kama mfano bora ya ule umoja ama vile ambavyo watu wakiwa kwa pamoja kitu wanaweza wakakipata. They have brought the country together and we are witnessing the success in the bringing the nation. Yani wameonyesha mfano mzuri wa kuwa pamoja, hivyo basi wameleta nchi yote ya Kenya kwa pamoja, na huenda ikawa nchi ya Kenya itapata success ama Kenya itapata ushindi kutokana na umoja huu ambao timu ya Harambee Stars imeweza kuileta nchini. We stand behind you, yani tunasimama nyuma ya wachezaji wetu wa Harambee Stars, praying that this time we will win the CHAN because it's within close reach. Yani tunaombea sana ya kwamba wakati huno ndio wakati ambao tutashinda hili shindano la CHAN kwa sababu liko karibu na sisi zaidi. Aha. Met to the team, congratulated them in the victory over Morocco. Yani nilionana na timu ya Harambee Stars ya Kenya na nikawapa sifa kochokocho kwa ajili ama kwa minajili ya ule mchezo wao dhidi ya Morocco walioshinda pale jana, and the historical qualification of CHAN knockout stages, na vile ambavyo wanaenda kupita hizi knockout stages ili waingie kwenye 16 bora. We have also agreed on rewards, yani tuliingiliana kwenye makubaliano ya mazawadi ama ya zawadi, sorry, a win against Zambia next Sunday, yani endapo watashinda mchezo wao dhidi ya Zambia ambao utachezwa pale Jumapili inayokuja, each player is going to earn cash 2.5 million ya Rabistara. Yani endapo watashinda mchezo wao dhidi ya Zambia, ambayo timu ya Zambia mpaka saa hii toka anze kucheza haijashinda mchezo hata mmoja, wala haijapata alama sawia hata mchezo mmoja. Timu ya Zambia imecheza michezo takriban miwili na michezo yote miwili hii haijapata ushindi wowote ule, na michezo yote miwili hii haujajinyakulia point ama alama hata moja. Ndio timu ambayo inaenda inacheza na Kenya Jumapili, na kila mchezaji na pamoja na benchi la ufundi kwenye timu ya Harambee Stars ataweza kupewa kitita cha milioni 2 na laki 5 pesa taslimu ya Kenya. 2.5 million Kenyan shilling, guys. Okay.
If they triumph the quarterfinals, each will be gifted cash 1 million and two bedroom affordable housing until unit in a location of their choice. Endapo watashinda mchezo wa Zambia, waingie kwenye knockout stages na ashinde mchezo kwenye knockout stage, washinde mchezo kwenye knockout stage, watarejelea kwenye ile ile budget ya kwamba kila mchezaji wakati huo atapewa milioni ngapi? Moja. Na si milioni 1 peke yake. Yule mchezaji akishapewa milioni 1 achague mwenyewe kwenye hino nchi ya Kenya ni wapi ambapo anataka aende akatengenezewe nyumba ambayo ni two bedroom house, yani nyumba ambayo iko na vyumba viwili vya kulala pamoja na mahali kwa kupumzika. Mahali popote hino nchi Kenya, atataka Karen, atataka Mombasa, atataka Nairobi, atataka Buku, wapi kokote kule. Akunya, atasema mimi nataka nikajengewe Vanga, pap, ataenda jengewa. Mimi nataka nikajengewe, anataka kwenda jengewa Masangoni, hivyo kokote kule ambako jinsi kwenda jenga utaenda jengewa kulingana na ahadi ya William Samoei Ruto. Na kwa sababu zile zilizopita takriban ahadi tatu ametimiza, kwa sababu ile mchezo wao dhidi ya DRC, Democratic Republic of Congo, kwa sababu Kenya ilishinda, kila mchezaji alipewa milioni yake moja moja. Wakaja wakacheza mchezo mwingine pia ambapo walidraw wakapata alama sawia moja moja, kila mchezaji akapata 500,000. Hiyo ilikuwa ahadi. Na jana wakacheza na Morocco na kila mchezaji akajinyakulia ile milioni yake moja. Na sasa hivi wameahidiwa ya kwamba mchezo unaofuata dhidi ya Zambia, kila atakaye au akishinda, kila mchezaji atapata milioni 2.5 ama milioni 2 na laki tano na laki mia, laki tano ama laki mia tano, laki tano, sorry, it's correct, laki tano. Na baada ya hapo kwenye quarter final wakishafika quarter final, if they trump in the quarter final, wakishafika kwenye quarter finals ambazo hizi ni nne bora, if I'm not, ni nne bora maana nane bora, wakishafika pale kila mchezaji atapewa milioni moja moja, na licha ya kupewa milioni moja moja ataambiwa achague sehemu yoyote ndani ya nchi ya Kenya ambayo yeye atenda atanunuliwa shamba na itajengwa nyumba pale ya two bedroom ambayo ataweza kuishi yeye pamoja na familia yake ama yeye na starehe zake mwenyewe. Ladies and gentlemen, natamani mimi ningekuwa ni mchezaji wa mpira nikapata bahati kama hizi. I say da. You know, I do sometime huwa nafikiria kambe kama maybe hizi ahadi ahadi ambazo nchi ya Kenya wanapewa inaweza ikawa inachangia Kenya kucheza vizuri. I guess, nadhani kwa sababu nchi nyingi hapa Kenya, nchi nyingi not, nchi nyingi hapa Afrika zimeweza kucheza vizuri zaidi ya Kenya yani kwa ile historia ya mchezo wa mpira wa kandanda utaona kwamba Kenya iko na historia mbaya sana kulingana na yale ma results, yani nitasema matokeo ambayo tunayaona kwenye board. Lakini ukiangalia hino michezo ya CHAN toka ianze, kwa sababu waliahidiwa pesa, wamejikakamua sana. Does it mean ya kwamba Kenya wanahitaji motivation factor ndio wafanye vizuri kwenye mchezo wa mpira? I don't know for sure, but I think yes. Well, anyway, it is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like, and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.